Karibu sana. Karibu sana. Mheshimiwa huyu nitazungumzia tu maneno mawili kwake. Leo hii tumeona fans, kuna gari imetolewa na hakuna pesa mumetoa hata shilingi moja. Yeye pamoja na ile ilitangazwa ya Agnes, naye Mheshimiwa Rashid pamoja na Daktari Halima ambayo wamekuwa hapa pia, wameungana pamoja wakatupa gari ama magari, na pia walitoa maji ya wachezaji ambayo tunawakabidhi sasa hivi. Kwa hivyo hiyo ni mikono yao imefika, na sitazungumza kwa niaba yao kwa sababu wao sio bubu wala wao sio viwete wala si walemavu. Kwa hivyo kiongozi, uwanja ni wako.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Leadership ya bunge hapa, leadership ya bunge yetu hapa, viongozi ambayo wako hapa siku ya leo, jioni ya leo, management ya Bunge FC ambao wako na sisi hapa, players, wana bunge wote tulio hapa jioni ya leo, hamjambo? Jambo. Kwa majina mimi naitwa Rashid. Moja, mumeweka timu yenu pamoja na mumekuwa na ile organized way of doing things. Mimi nawashukuru na nawapongeza. Na nawapongeza players Bunge FC. Mimi nimekuwa kule kiwanja. Yenyewe mnacheza kama unajua mimi ni fan wa Arsenal.
Wewe ni mwerevu bwana.
Mimi juzi wakati Arsenal walikuwa na sign player anaitwa Victor Gyökeres.
Yeah.
Karibu niende hata mimi nichange huko. So mimi nimefurahi kwa sababu mnacheza mpira kama Arsenal. And by the way, wacha niwaeleze kitu moja. Hiyo team, hii team hapa leo tumekuwa nao kwa kiwanja na wamecheza. Haikai team ambaye mlikaa hapa tu mkaweka tu mikakati yenu pamoja mkajenga. Inakaa kama ilienda ikaundwa kule Uingereza mkaleta hapa. Kwanza nawapongeza nyinyi wote. La pili, kwanza nyinyi wote watu wetu, mimi nawashukuru kwa sababu ili bunge lenu ambaye mimi nilikuwa natazama kutoka mbali, nilikuwa naangalia, nilikuwa nafuata fuata fuata kuangalia agenda ile mko nayo, ile vitu mnafanya ndio imenifanya nipende mpaka nikaingia bunge.
Wewe ndio mweshi.
Kwa sababu nyinyi mnajali maslahi ya wenzenu, mnajali maslahi ya vijana, mnajali maslahi ya wamama, mnajali maslahi ya those underprivileged in the society.
Kabisa.
Mnashikana mkono, mnasaidiana. Hakuna kitu mzuri kama hiyo. Nawapongeza, naomba tafadhali muendelee kukaa pamoja namna hiyo. Bunge mujenge, mutengeneze. Mimi naye niko mahali mnanihitaji nitakuwa. Na by the way mtaniona hapa kila siku.
Amen.
Na mtaniona sana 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 sana. Kwa sababu mimi kile kimenipendeza sana ni uhusiano yenu baina yenu na ile agenda mko nazo. Asanteni sana. Kwa hiyo Mungu awasaidie, awaongezee nguvu ndio muweze kukaa pamoja.
Inshallah.
So mimi sina mengi la kusema. Nimesikia hapa mnasema iko party ya Bunge FC. Hata mimi nitachanga 20,000.
Asante sana mheshimiwa. Niliwaambia nyama ndogo sio kukosa vitu. Sisi watu wenye nyama ndogo tuna nyama kubwa ndani, na sitawaonyesha ni wapi, si ndio? Mkituona hivi sisi ni watu tukitoa tunatoa kubwa kubwa. Hata mimi nafikiria niko na 20 bob nitawapea. Bila kukataza hiyo muda, kuna dada yetu pia, I think si mara ya kwanza, Daktari Halima. Afadhali hata tukuone sura na tukusikie sauti.
Habari zenu?
Salama.
Kwa wale wanijui, Pia ni member wa bunge. Congratulations. Sina mengi. Nimeshukuru sana, kazi nzuri kwa wachezaji, kazi nzuri kwa wabunge. Zangu ni support na zitafuata za mheshimiwa.
Asante sana. These are the kind of partnership we bunge we are praying for. Na members kama hawa wakija kwetu, kile ambayo tunataka ni kwamba watutie mikazo na waweze kutusukuma ili tuende mbele kwa pamoja, si ndio? Hawa wamekuwa members wetu. Daktari Halima si mara ya kwanza, na ni watu ambao wamekuwa wakitufuatilia katika mitandao na mijadala yetu ndio imekuwa ikiwafurahisha na yale tunatekeleza. Kwa hivyo si mara ya kwanza, ni si mara ya mwisho. Umesikia mheshimiwa amesema kuna ka 20K kanakuja, si ndio? Wachezaji watashiba, watashiba, si ndio? Alafu tusikie mwingine anakuja na porojo, tutapatana na wewe chini ya mti. Bila kumaliza ama bila kuchukua muda wenyu na kulingana na uchovu ambayo wachezaji wako nayo, mimi nitachukua fursa hii kuwashukuru kwa niaba ya uongozi wa bunge. Wachezaji, hongera sana. Si tuliwaambia makubwa yanakuja? Je, mumeyaona? Bado tunaleta mengine. Kwa hivyo tujikakamue, tukichukua ile kikombe mtaona mwingine mwenye sasa atakuja. Ngamia mbili zitasimamishwa hapa. Hawa ni wafugaji wa ngamia. Leo walikuwa wanataka kuleta leo, lakini nimewaambia wangoje kwanza. Wangoje kwanza hiyo ngamia wasilete leo, si ndio? Najua natamani maziwa ya ngamia. Nitawachia kwa hapo. Nimewashukuru sana. Tuonyeshe umoja wetu na undugu na upamoja na ujasiri, si ndio? Bunge long live, and we pray that may our Almighty God protect you wherever you will be and wherever we will be resting today. I think we are done for today.
Asante. Sam, kuna kitu unataka kuadd? Nothing. Nothing. Si hiki, mimi kama speaker nashukuru tu the team yenye imesimama na sisi, Rashid, Ann Kagure, Mheshimiwa Babu Owino na wale wote wenye wamesimama na sisi. Kile kitu naweza waambia tu, hii bunge iko open kwa anybody. Tafuta mtu yoyote, as long as upate mtu muapproach akuja simame na ndugu zetu players, twende mbele.
Bwana, wewe ndio speaker, wewe ndio speaker.
Usikae tu hapa uone watu wanakuja hapa uanze kulialia watu wamekuja na wewe hujaleta.
Bwana, wewe ndio speaker.
Leta, leta tuwaone, tutawakaribisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wewe ndio speaker.
Kuna jambo nimesahau kusema. There is a program that is cooking. Hawa viongozi ambao wame society ambapo wataweza kusimama katikati, hata kama tutaziba sana, tunahakikisha kuna usaidizi tutaleta. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi kusonga mbele, kuna mipangilio itakuwa inaendeshwa na wao kwa minajili na kwa manufaa ya wabunge, bunge members na the society at large. Thank you very much.
So tunaweza endelea na bunge.
Celebration society ambapo wataweza kusimama katikati, hata kama tutaziba sana, tunahakikisha kuna usaidizi tutaleta. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi kusonga mbele, kuna mipangilio itakuwa inaendeshwa na wao kwa minajili na kwa manufaa ya wabunge, bunge members na the society at large. Thank you very much.
So tunaweza endelea na bunge.
Celebration.